Basi kata taratibu tibu, usijepata ajali. Uno la jibu jibu linamkondesha zali. Uno la reini alinaga mifupa. Ukienda DRC kuna Fally Ipupa.
Yes, karibu tena mpenzi na mfuatiliaji wa Bongo Touch. Tunafahamu kwamba Harmonize aliweza kuachia albamu yake ya AfroEast, lakini leo kumekuwa kuna taarifa nyingi ambazo zimeendelea kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na albamu yake kuweza kufutwa kwenye platform ya YouTube, lakini pia kwenye Boomplay imeweza kufutwa na kila mmoja ameweza kuzungumza kile ambacho anakifahamu. Ikumbukwe tu siku ya tarehe 14 ya mwezi wa tatu Harmonize aliweza kuachia albamu hiyo, na ni moja kati ya albamu ambayo imefanya vizuri sana, imekuwa na mauzo pia, lakini pia watu wameendelea kusifia kile ambacho ameweza kukifanya, na pia kuna baadhi ya nyimbo ambazo zimeweza kuwafurahisha watu wengi sana. Tulimuona hata Jakaya Mrisho Kikwete aliweza kufurahishwa na moja kati ya mwimbo ambao unapatikana kwenye album ya Harmonize. Sasa sababu nyingi ambazo watu wengi wameweza kuzungumza ni kutokana na hatimiliki ya baadhi ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album hiyo ya AfroEast. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya nyimbo ambazo Harmonize ameweza kuzisample, lakini pia wengine wamesema kwamba amecopy and paste, lakini ni kitu ambacho kiukweli kiliweza kumtokea kwenye Uno na akaweza kufutiwa nyimbo yake pia kwenye platform ya YouTube. Na baada ya kufutiwa nyimbo hiyo watu wakazungumza mambo mengi sana, lakini baadaye nyimbo yake iliweza kurudishwa. Sasa hili tena limeweza kutokea na mitandao mingi sana imeweza kuzungumza katika namna hiyo. Nikaona hapana, kwa mashabiki wa Harmonize wanatamani sana kufahamu ukweli kuhusiana na swala hili ambalo limeendelea ku make headline, au sio? Ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize, kwenye bio yake unakutana na link ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye albamu ambayo Harmonize aliweza kuiachia, na hiyo linki inakupa nyimbo zote ambazo unazihitaji, yani nyimbo zote 18, lakini pia sio nyimbo tu 18, inakupa pia sehemu tofauti tofauti, yani platform tofauti tofauti ambazo albamu hiyo inapatikana, ikiwemo Spotify, pia YouTube inapatikana, lakini katika mfumo tofauti. Sasa nataka nikwambie tu kwa nini sababu ambazo zinasababisha albamu ya Harmonize isiwepo kwenye platform ya YouTube, au sio? Niko na Linus ambaye pia ni mtaalamu wa mambo ambaye anaweza akatuambia kuhusiana na hii issue ambayo imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Una kipi cha kusema sasa kutokana na hizi story ambazo zimeendelea kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize kuweza kufutiwa nyimbo zake kwenye platform ya YouTube, na tunafahamu ni nyimbo 18, unajua zile, kitu gani ambacho unaweza ukawaweka sawa mashabiki wa Harmonize ambao wamekuwa wakimfuatilia kila siku?
Mi kwa uelewa wangu wa kawaida, ingawa management yake haijatoa jibu rasmi na sidhani kama ina uwezo kutoa jibu rasmi kwa sababu ni vitu vya kibiashara. Harmonize hajafutiwa nyimbo zake YouTube, lakini alichokifanya ameweka link katika bio yake ili ukibonyeza ile link inakuletea platform za nyimbo ambazo una uwezo wa kutafuta na kupakua na kuziangalia.
Nyimbo. Yeah.
Nadhani hiyo ndio watu imewachanganya zaidi.
Na kilichowachanganya sana ni kuona kwenye Boomplay haipatikani, lakini ukija kuangalia kibiashara ni kwamba kama Harmonize ameweza kutoa CD na anaziuza shilingi 10,000, unajua za albamu yake, inakuwa haina maana sasa kama zinapatikana tu kiurahisi kwenye platform ya YouTube, kwa sababu kila mtu anaweza kadownload, au sio?
Mm.
Na ni kitu ambacho sasa kinapoteza makubaliano sasa ya kama vile Spotify, Audiomack, unajua.
Mm.
Na tukiingia kabisa ndipo huenda ikawa kwamba Boomplay hawana makubaliano, tukiachana na masuala ya hatimiliki, kwa sababu kwenye platform zingine bado zipo, au sio?
Zipo. Mm.
Na ya kwa sababu ukibonyeza ile link inakuchagulia uende YouTube, uende Spotify, uende Audiomack na ya sehemu tofauti tofauti zile ambazo wao bado wanaendelea kuiposti.
Hata YouTube bado ipo. Mm. Wende Twitter
Na tumeona pia kwenye Instagram ya nani, page gani ambayo imeweza kuposti tena
ya Trace Niger bado imeipost inaipromote album.
ina promote ya. Sasa kama ingekuwa ina matatizo, inamaanisha kwamba bado tusingeona hizi promotion za mataifa mengine ambayo yanakubali mziki wa Harmonize, au sio?
Mm.
Sasa kikubwa kwa mashabiki ambao wanamfuatilia Harmonize, labda wasubiri haswa tamko lake ambalo anaweza kalitoa kuhusiana na hizi issue, kwa sababu wengi wanazungumzia kuhusiana na hati miliki, unajua kwamba kuna nyimbo ambazo kuna midundo labda ya Fally Ipupa wanavyodai hivyo, kuna midundo ya baadhi ya nyimbo ambazo Aliweza kufanya ya Papa Wemba aliweza kuzifanyia modification na kuzitoa, lakini pia kwa Mr Blue hatuwezi kuwa na doubt sana kwa sababu ni mshikaji ambaye aliongea naye.
Papa Wemba.
Lakini kitu kingine kwa labda wasanii wengine ambao hawana uelewa zaidi ni kuhusiana na umiliki. Unajua kwamba unapotaka kufanya au kusample nyimbo ya mtu lazima uwe umezungumza naye. Kwa hiyo kama kuna mazungumzo, nafikiri hata haya masuala mengine yasingetokea. Hatuna uhakika sana ikiwa Harmonize amefutiwa nyimbo hizi kutokana na hatimiliki, kwa sababu hili swala nimezungumza mwanzoni ni kwamba lishawahi kutokea kwenye nyimbo yake ya Uno na ni kitu ambacho aliweza kukisolve. Sasa inakuwaje tena wanaweza karudia tatizo kama hili, na ni album ambayo imechukua muda mrefu sana, mastaa kibao ambao ameweza kuwashirikisha kwenye nyimbo zake, umeona zile. Kwa hiyo mimi nafikiri issue nzima tusimamie kwenye biashara, au unaniambiaje?
Mimi nadhani watu wajaribu kuelewa jinsi ya kibiashara inavyopelekwa. Management ya Harmonize nadhani kwa kosa lilofanyika kipindi kile kwenye Uno, nadhani mpaka kuita hii album AfroEast watakuwa wameangalia mengi, wamekaa, wamediscuss vitu vingi, kukopi ili kuchukua hati miliki. Nadhani watu wasubiri tutamko rasmi la management, lakini kibiashara mimi naona yuko Harmonize yuko sahihi 100%.
Okay. Moja kati ya story ambayo imezidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wanatamani kufahamu kwa nini baadhi ya platform wametoa album ya Harmonize, kwa sababu bado watu wana kiu sana kuidownload na kuweza kusikiliza nyimbo zake ambazo zimeendelea kufanya vizuri sana. Kiukweli ni kwamba inaweza ikawa ni biashara, lakini hatufikiri kuhusiana na masuala ya hati miliki, kwa sababu Harmonize ishawahi kumkuta na akaisolve hiyo kwa yule jamaa wa Kenya na mambo yakawa yameisha. So endelea kufuatiliana na sisi ili kupata zile update zote ambazo tutaendelea kukusogezea na kutafuta ukweli kuhusiana na hii issue ambayo imeendelea sana kuzungumziwa. Lakini kikubwa tu ni kwamba albamu yake mpaka sasa haipatikani Boomplay tu, lakini ukitumia ile link ambayo inapatikana kwenye Instagram yake inakupeleka moja kwa moja kwenye platform tofauti tofauti ambazo unaweza ukaisikiliza na kudownload nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album ya Harmonize zote 18 bado zinapatikana. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Bongo Touch, Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch. My name is JS and always Bongo Touch is my family.
Popote wanalimwaga, yani kinaga ubaga, wajaribu kuchunguzaga, uno ndo linalegeza chaga, linawaokoa makahaba. Kuna walongoa meno saba, ilimtoa nchi yani Usamigando kama hutaki, jipinde kama unakanda chapati, izungushe hadi kwenye bati. Hata samaki ana kiuno, uno, uno. Arisikela ana kiuno, uno, uno. Kamata naye ana kiuno, uno, uno. Uno, uno. Mjerumani ana kiuno, uno, uno. Alina Sanga na kiuno, uno, uno. Uno likiteguka huwezi kutembea, Masai rukaruka analinyenyekea, chumbani kwenye shuka linanitetea, mzungu kawehuka linanikolea, la kimakonde la kichaga ine hadi wenye twist ndo nalimwaga. Uno la wima wima linatokea Kongo, sino lile Gwajima alimwagia kundo. Uno, oh, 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 oh. Linawaokoa makahaba, kuna walong'oa meno saba, lilimtoa echi baba, yani everybody say uno, asema uno, everybody say uno. Hey! Samigando kama hautaki, jipinde kama unakanda chapati, silizungushe hadi kwenye bati.
Usijepata ajali. Uno la jibu jibu linamkondesha Zari. Uno la Reisi.